Harmonize ameamua tena kudondosha goma kali kabisa ambayo inawezekana hili ikawa ni tishio kubwa sana, na goma hili tunaweza tukamsikia featuring pembeni yake basi atakuwa ni Wizkid. Kupitia mitandao ya kijamii ama ukurasa wa Instagram wa msanii huyu Harmonize aliweza kupost picha ikimuonyesha yeye akiwa na ukaribu na msanii huyu kutoka Nigeria. Hapa tunamzungumzia Wizkid. Tunafahamu wawili hawa walikutana kwenye show ambayo inafanyika Australia. Hii itakuwa ni show ambayo inafahamika kama One Africa. Kuna ile Interswitch to One Africa, then kuna hizi ambazo ni ndogo ndogo ambazo zinatambulika ama zinafahamika kama One Africa. So kwenye show hii inawezekana ndio kama lake ya kwanza kabisa msanii huyu Harmonize kukutana na msanii Wizkid, na hii ikawa ni hatari kabisa kwa sababu tunafahamu Wizkid amekuwa na mashup kubwa sana katika game la muziki. Kwa hiyo wawili hawa basi wakiweza kukaa chini na kupiga kazi, basi ni ngoma kali pia inaweza kutokea kwenye game hii ya muziki. Tunafahamu Harmonize amekuwa kufanya ngoma kali sana na wasanii wengi sana kutoka upande wa Nigeria. Tunaona ngoma ambayo alishaifanya na Burna Boy ama ngoma ambazo alizifanya na mwanadada Yemi Alade zilikuwa ni ngoma kali sana ambazo zilikamata mashabiki wengi sana. So inawezekana soko lake la muziki kwa upande wa Western Africa likawa linakubalika zaidi, ndio maana yeye pia akaamua kustick sana na wasanii hao kutoka ya Western Africa. Kwa hiyo kwenye tamasha hili ambalo litakuwa linafanyika, nazungumzia siku za karibuni, ambalo litakuwa linamhusisha Yemi Alade, Wizkid pamoja na Harmonize, inawezekana tu ikasababisha kitu kikubwa zaidi ambacho kitaweza kufanyika katika dunia ama tasnia nzima ya muziki kutoka hapa Afrika. Ukiangalia wawili kutoka Nigeria then mmoja kutoka hapa Tanzania ambaye amekuwa ni jeshi ambaye anarepresent Tanzania vizuri sana katika issue nzima ya muziki. Management ya msanii huyu Harmonize bado haijaweka wazi kama Harmonize atakuja na issue nzima ya kufanya kazi na msanii Wizkid, lakini tunafahamu Harmonize aliweka wazi kwamba this time atakuja na EP yake, na katika list ya majina ya wasanii ambao aliweka wazi mpaka sasa hivi atafanya nao ngoma ama atafanya nao kazi, basi aliweka jina la Burna Boy, lakini vile aliweka jina la Davido. Hawa ni wasanii pia kutoka Nigeria. So huenda ikawa ameamua zaidi kustick na Afrika na upande wa Nigeria kwa sababu akiamini labda fanbase yake pia imekuwa ikielewekwa sana kwa upande huo. Hii inaweza ikawa ni tishio kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu tunafahamu Kiafrika zaidi ndio sehemu ambayo akikubali basi muziki wako pia unaweza ukatoboa zaidi. Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa akideal na muziki ambao hauhusishi sana international. Muziki wake umekuwa ni muziki ambao unahusisha sana sana local music. Hapa nazungumzia ni muziki wa kinyumbani nyumbani. Kwa mfano ngoma yake ya Kanyaga, hii ni ngoma ambayo inaonekana kabisa international haitoweza kukubalika sana ukilinganisha na ngoma ambazo tayari alishawahi kuzifanya kama African Beauty ambazo alikuwa ameshirikisha wasanii wengine kutoka nje ya Afrika. So huenda Harmonize akawa ameinyaka hii kutoka kwa bosi wake wa zamani, ndio maana pia yeye akawa amejua nini cha kufanya ili mradi aweze kumpiku, kwa sababu ukiangalia wawili hao sasa hivi ndio wamekuwa ni watu ambao wako on chat ama ni watu ambao pia wanastahili kushindanishwa kutokana na kazi ama na mkubwa kila mmoja ambaye amekuwa akizifanya. Kwa hiyo kama Harmonize pia ameweza kunyaka ama ameweza kutambua nini ambacho Diamond amekuwa akilose, then yeye ameweza kukishikilia na kufanya kazi nzuri zaidi, basi hii pia inaweza kumsababishia jina lake kuendelea kuwa kubwa zaidi. Ukiangalia fanbase ambayo msanii huyu Harmonize amekuwa naye ni fanbase ambayo imekuwa ikimsupport katika kila issue ambayo yeye pia amekuwa akifanya, na shows mbalimbali ambazo pia amekuwa akizifanya zimeendelea kumkuza yeye kama msanii na kumfanya yeye kuendelea kuwa number 1 msanii kutoka hapa Afrika ama kutoka hapa Tanzania kwa sababu ya kile kazi ambazo yeye amekuwa akizifanya. Watabiri wengi sana ama ma legendary wengi sana wamekuwa wakisema Harmonize anaweza kawa ni msanii mdogo sana kuliko Diamond, ila anaweza pia akawa ni msanii mkubwa sana kuliko Diamond kimataifa. Hii ni kwa hivi kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ametoka tu kwenye record label WCB, lakini bado ni msanii ambaye ameendelea kusaka mashabiki wengi sana. Naweza nikasema Harmonize amekuwa ametoka WCB lakini bado ametoka na mashabiki zake, lakini vile ametoka WCB na kuongeza mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni hatari kubwa sana kwa mpinzani wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye yeye pia amekuwa akistack na mashabiki wake tu ambao wako ndani wa record label hiyo ya WCB. Na ukiangalia sasa hivi fan base ama mziki umekuwa ukishindania na watu wawili, hapa ni Harmonize na Diamond Platnumz. Kwa hata fan base kubwa sana ya wanamuziki kutoka kwa Alikiba, kina Ommy Dimpoz, basi wamehamia upande mwingine ambao ni wa Harmonize. Kwa hii ni issue kubwa sana, ndio maana tumeona Harmonize pia akaamua kujitag kama jeshi kwa sababu anafahamu nini watu ambao wamekuwa nyuma yake wakifanya, na ndio maana pia muziki wake umekuwa ukisapotiwa daily na kazi zake pia za kimuziki ambazo amekuwa akizifanya basi zimekuwa ni tishio kubwa sana kutoka hapa Tanzania. Ukweli ni kwamba Harmonize sasa hivi tunaweza tukamsimamisha na wasanii wakubwa sana, na ndio maana pia tumeona kwa upande wa Afrika Mashariki ameweza Wasanii wote na kuweza kuwania tuzo za MTV AMA ambazo hizi ni tuzo za heshima sana ambazo msanii yote akizipata basi hii inampa nafasi kubwa sana. Na Harmonize pia ameweza kushindania kwenye tuzo ya Best Act ambazo mara nyingi sana tuzo hizi basi msanii Diamond Platnumz alikuwa akizikwea sana. Na tumeona Diamond Platnumz kwa miaka miwili mitatu hivi amekuwa akizikosa tuzo kama hizi. Inawezekana hii ni kwa sababu ya upungufu wake wa kazi nyingi ambazo amekuwa akizifanya, ndio maana watu pia wamekosa kujua nini waweze kufanya ili msanii huyu aweze kupata tuzo. So far kwa hiyo Harmonize ndo amekuwa mtu ambaye amesimama na kutupresent sisi Tanzania. Kwa hiyo vile vile Wizkid anaweza kaona ni mtu fulani hivi wa heshima sana, kwa hata kufanya collab ama watu hao wawili kuweza kumingo na kufanya mashup ya mziki inaweza ikawa kitu rahisi sana, kwa sababu ukiangalia Wizkid akiangalia faida ya msanii huyu Harmonize ni kubwa sana. Anazungumzia fan base aliyokuwa nayo ama watu ambao wamekuwa wakimzunguka kimziki na watu ambao wamekuwa wakisikiliza mziki wake ni watu wakubwa sana. Kwa hiyo inaweza kumuingizia pesa mingi sana pia hata Wizkid, ikiwemo kama yeye pia akifanya ngoma kali na msanii huyu namzungumzia Harmonize. Tunafahamu Wizkid amekuwa ni msanii ambaye pia amevuka, nazungumzia ki-international. Alishawahi kufanya collab na wasanii mbalimbali kama kina Rihanna, kina Drake, kina Chris Brown. Hawa ni wasanii ambao pia ni international zaidi, ni wasanii ambao pia wameshatoboa sana. Kwa hiyo kuwa karibu na Wizkid kidesign fulani pia unaweza ukanyaka madini madogo madogo ambayo yametoka kwa Wizkid na ikampa nafasi yeye pia ya kuweza kutambulika ndani na nje ya Afrika. Na hii ndio itakuwa ni kitu ambacho sisi kama Waafrika, kama Watanzania tunatamani zaidi kukiona kutoka kwa msanii wetu kutoka hapa Tanzania, Harmonize. Siri ndogo tu ya mafanikio na Harmonize basi ni back to back au ngoma ambazo amekuwa akizitoa kila siku. Hapa tunazungumzia msanii usilale. Msanii kila siku ukiwa unafanya kazi nzuri na watu wakiwa wanazisupport, basi kila siku inabidi pia ututolee kazi nzuri zaidi. Na hivi ndivyo watu pia wamekuwa wakishabikia. Zamani ilikuwa watu wengi sana wamekuwa hawakubaliani na ile issue kwamba msanii anatoa ngoma back to back, msanii anatoa ngoma leo, kesho anatoa tena ngoma, wakiamini kwamba hii ilikuwa kidesign fulani inaua muziki. Lakini this time watu wengi sana wamekuwa wakielimika na tumeona wanamuziki mbalimbali pia wamekuja na hii issue na imekuwa ikiwa prove vizuri sana na kufanya msanii wetu pia apate ngoma nyingi sana ambazo hata akiamua kufanya yeye mwenyewe show yake, nazungumzia show ambayo atakuwa ameiandaa yeye mwenyewe, basi anaweza akapiga ngoma kuanzia asubuhi mpaka usiku. Na hii ndio Harmonize ambaye amekuwa akifanya na inaendelea kumpa ujasiri mkubwa sana yeye kuweza kupiga kazi nyingi sana ama shows nyingi sana na kumletea mkwanja mrefu zaidi. Kwa hii inaweza pia ikawa kama kidesign fulani inamtishia Wizkid, kwa sababu ukiangalia msanii ni mtu ambaye amekaa vizuri sana, Harmonize ni mtu ambaye pia hatetereki, na kama ukiangalia kama best act performance ambaye pia amekuwa akiwania tuzo hii ya MTV EMA, basi hii ni tishio kubwa sana kwa msanii huyu Wizkid, kwa sababu ukiangalia kama mashup ya stage Harmonize amekuwa vizuri sana, ndio maana pia amewania tuzo nyingi sana ambazo pia Wizkid yeye hakuweza kupata nafasi kama hiyo ya kuweza kuwania tuzo kama hizo za Best Art of Africa. Yemi Alade ambaye amekuwa ni mshikaji mkubwa sana pia wa Harmonize alionekana kwenye hiyo usiku ambao alikuwa anajiandaa kufanya show ya One Africa, ambapo vile vile alionekana pia kutoa support yake ama kuonesha love ambayo amekuwa nayo na msanii huyu Harmonize. Tunafahamu ikiwepo mashup ya wasanii hawa wawili Yemi Alade na Harmonize, basi ngoma inakuwa kali sana. Kuna ile ngoma ya 911 ambayo alifanyia chini ya Chris Beat, hii ilikuwa ni ngoma kali sana. Alihusika Harmonize, lakini vile alihusika Yemi Alade, na ngoma hii iliwapa fan base kubwa sana na ikaleta pesa nyingi sana. Hii pia ikafanya nafasi pia kuanza kumuona Harmonize akiwa anashiriki ngoma mbalimbali na watu wa nje ya Tanzania. Tukaona ngoma yake baadaye aliyofanya na kuja na Cordebello, tukaona ngoma zake nyingi sana ambazo alizifanya nje ya Tanzania na kumletea kipato kikubwa sana, ama hata jina lake na fanbase yake ya kimuziki pia kuweza kutambulika zaidi. Kwa sasa hivi msanii huyu Harmonize amekuwa busy sana kwenye shows mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, na akiweka wazi kwamba amekuwa akitamani baada ya show hizi ambazo amekuwa akizifanya ambazo zimekuwa ni show za kulipwa, basi anatamani zaidi kuja kuset na kuandaa show yake yeye mwenyewe ambayo itakuwa ni show ambayo ameiandaa mwenyewe, ni show ambayo pia atakuwa amewaingiza wasanii wengine mbalimbali. Hii show inaweza ikaanza hapa Tanzania, nazungumzia kuzunguka mikoa mbalimbali, ambayo itakuwa inafahamika kama Konde Boy Show ama inaweza ikawa kama Konde Gang Show, ambayo hii itakuwa ina kama inashindanisha na WCB Wasafi Festival, ambayo hii kidesign fulani pia itakuwa imeendelea kuongeza vita ya kimuziki ambayo itamfanya pia Diamond Platnumz aweze kutetereka kidesign fulani na kuanza kujua jinsi gani ya kufanya ili aweze kupigana na mpinzani mwingine ambaye ni Chui, ama naweza nikamuita jeshi wa muziki, the African Young Boy Harmonize. Kwa hiyo watu wengi tunaamini collab ambayo itakuja kati ya Harmonize na msanii Wizkid, hii inaweza kawa ni much blessing kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tunaamini Wizkid ni msanii ambaye pia amefanya vizuri sana. Tumeona ngoma zake chache kama Joro ambazo zimeweza kuonekana katika Billboard chart. Hii ni heshima kubwa sana ambayo msanii huyu ameweza kuinyakua.
Kwa hiyo tayari ukihusika ama ukimhusisha msanii huyu kwenye ngoma yako, basi fahamu tu watu mbalimbali kutoka duniani watakuwa wanajua nini ambacho umekuwa ukikifanya, na hii ndio itakuwa nafasi nyingine pia kwa msanii huyu Harmonize kuweza kuitumia na kuwa msanii mkubwa zaidi. Tunafahamu Diamond Platnumz alishawahi kuwa na ukaribu mkubwa sana na mpaka sasa hivi hayupo na ukaribu mkubwa sana na Wizkid, lakini huenda yeye alichelewa kutumia nafasi kama hii ya kutoa kolabo ya ngoma kali sana na msanii huyu Wizkid, na hii nafasi pia basi Harmonize akaamua kwa nini ailalie wazi, akati hii ni nafasi nzuri sana ambayo yeye akiweza kuitumia anaweza akapata mafanbase wengi sana, lakini vile akakamata mkwanja mrefu sana. Kwa hiyo tunavyoendelea kuona game ya muziki inavyoenda ama ishu ambazo Harmonize amekuwa akizifanya, hii itakuwa wazi baadaye tu kwa miaka michache kuanza kumuona ngoma zake pia zikawa zinaanza kupanda kwenye chart ya Billboard kutokana na msanii huyu kuwa na uwezo mkubwa sana ama kuwa ni msanii ambaye anaheshimu sana kile ambacho yeye amekuwa akikifanya mpaka leo hii kinamfanya yeye aweze kusimama kama Konde Boy ama Konde Gang. Kwa hiyo hilo ndio tishio kubwa sana la mziki hapa Tanzania. Namzungumzia Harmonize ambaye ni jeshi ambaye amesimama mwenyewe katika mziki na kufanya mziki wake pia uweze kupata jina kubwa sana na kumfanya yeye pia aweze kufahamika na watu wengi zaidi. Cha msingi ni wewe kustick na sisi pia Planta Media, ili mradi tukuendelee kusanua habari zote ambazo zitakuwa zikiendelea tu ku take place hapa hapa kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, lakini hapa hapa pia YouTube channel yako ya Planta Media. Basi tutakulondoshia utamu wote ambao utakuwa ukiendelea. Subscribe, lakini vile bonyeza kengele ili wewe ndio wa kwanza kupata updates zote ambazo zitakuwa zikidrop hapa hapa Planta Media.